Ambacho sio kweli. Ndio maana ukiangalia audio nyingi za kibongo hizi ambazo tunaruka disco zinatamba, nyingi zina sound demo, hazina quality.
Mm.
Ukitaka ufahamu, nenda Spotify, nenda Apple Music, nenda kwenye platforms kubwa, sikiliza quality ya nyimbo za Burna Boy, Wizkid, Davido, Omah Lay, Rema, alafu njoo kwa Chege Chigunda, Temba, Aslay.
Mhm. Mm. Unataka kuniambia kitu kwamba Tanzania hatuna production nzuri labda?
Yeah. Quality of production iko chini sana.
Mm. Mm. Na hiyo sababu kubwa ni nini? Kwamba maproducer nyinyi ndio hamjui kufanya vitu vilivyo na quality ama si nini kimetokea?
Hapana, investments.
Mm.
Wenzetu wa Nigeria hawafanyi kila kitu wao.
Mm.
Maproducer wa Nigeria ni wazuri sana kwenye compose instruments, beat.
Yeah. Mm.
Wana ngoma zao za asili, wana makabila yao ya asili ambao wanaweza kutengeneza mziki ambao una value ya Kiafrika.
Okay.
Baada ya hapo wa Nigeria A-list, hata hawa ambao ni wanakuja wana mainjinia UK na USA, Marekani na sehemu nyingine, ambako finalization na mastering na mixing ya uhakika inaenda kufanyika huko kwenye quality kubwa.
Mm. Okay. Mm.
Lazima ukubali kwamba kila kinachofanyika lazima kiendane na usasa wa vifaa na software zinazotumiwa na mazingira.
Mm. Okay.
Kibongobongo nyingi sio studio, ni vyumba ambavyo tumezibaziba, tumeweka magodoro kuzuia sauti ya treni isiingie ndani, tunaita studio.
Mm. Tumeweka magodoro, matrei ya mayai. Yeah.
Hizo sio studio, ni home studio za kupashia, za kufanyia mazoezi.
Oh.
Sasa huku Bongo home studio za kufanyia mazoezi ndio zinatoa hit songs zinazopigwa kwenye maredio.
Mm. Na watu wanakuwa matajiri kupitia mifumo hiyo.
Na yes, kwa hiyo ni ngumu hata kushiriki kwenye kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama Grammy, MTV, BET, kwa sababu wanaanza na quality ya audio.
Okay. Mm.
Wakiweka ngoma yako wakaplay na ngoma ya Davido zina sound tofauti, tayari pale pale unakuwa disqualified, huwezi kushinda.
Okay. Mm.
Umenielewa?
Hapo nimekuelewa vizuri sana.
Yeah. Kwa hiyo shida kubwa iko hapo.